Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na leo hii tunakusogezea taarifa ambayo inahusu timu ya Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco ikiwa imewasili hapa nyumbani Tanzania ikiwa na msafara wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi na baadhi ya mashabiki. Msafara huo ukiwa na jumla ya watu 50 na kutua kunako uwanja wa Benjamin, kutua kunako uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuweza kuhakikisha kwamba wanakuja kucheza mchezo wa robo finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa April 22 majira saa 10 kamili kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ikumbukwe kwamba msafara wa kwanza ukihusisha baadhi wa viongozi makachero, lakini pia wale watu ambao huwa wana analyze mchezo ya wapinzani waliweza kutua kunako nchi ya Tanzania, jiji la Dar es Salaam Jumamosi, siku ya mchezo kati ya Simba na Yanga, na walikuwepo kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kushuhudia nini mpinzani wake anakifanya na kuweza kusoma mbinu na kuweza kuhakikisha kwamba wanajua mapungufu ya mpinzani wake. Na msafara huo uliweza kuwasili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira sawa ili timu yao ikifika kila kitu kinakuwa salama. Na msafara wa pili ambao ni msafara wa wachezaji, msafara wa benchi la ufundi na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuja kuipa timu yao sapoti, unafika leo hii Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba wanaungana na msafara wa kwanza ambao ulifika mapema kabisa hapa nchini Tanzania wakitokea huko Morocco kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa timu yao baadhi ya taarifa ambazo wameweza kuzipata hapa nchini Tanzania. Na ukitazama mchezo wa Simba na Wydad Casablanca ni mchezo ambao wengi wanaipa nafasi Wydad Casablanca ikiwa yeye ni bingwa mtetezi wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, anacheza na Simba ambayo mara nyingi ikiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa huwa inakuwa na wakati mzuri, haijalishi ni timu gani ambayo imeweza kufika kunako uwanja huo, yeye huwa inapata ushindi. Tutegemee nini katika mchezo wa tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca, timu ambayo ipo vizuri, timu ambayo ni bingwa mtetezi kunako michuano hii. Jicho la Watanzania lakini pia Wanaafrika litakuwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba bingwa mtetezi wa michuano hii anaenda kufanya nini.